Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia masuala mazima ya kimichezo na burudani kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafungua tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Bwana, nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV, nadhani pengine ushaanza kuniamini au unaanza kuniamini kwa wakati mwingine kwa taarifa ambazo nilizokuwa nikikupa hapo mwanzo au hapo awali, na kutokana na hizo taarifa ambazo zimekuja kuwa ukweli mpaka hivi sasa, ambapo Young Africans wameweza kukamilisha dili la Israel Patrick Mwenda, na bado mwamba huyu hapa ambaye muda wote kuanzia hivi sasa anaweza akatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana na wa maana kabisa kuchagua BeaTV au kuchagua njia sahihi ya kupata habari ambazo zina ukweli ndani yake katika kuelekea mambo ya usajili. Bwana, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba Young Africans na mambo huyo hapa Kevin Nashon kutoka Singida Black Stars muda wote kuanzia hivi sasa atatambulishwa rasmi. Mwamba huyu ambaye tayari amesaini mkataba wa miezi 6, yani mini amekuja kwa mkopo kutokea Singida Black Stars, ambaye anakuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili, yani kwenye eneo la katikati, kijana ambaye ana ubunifu mkubwa, ana akili kubwa, ana uzoefu mkubwa katika soka, hasa kwenye soka la Tanzania, katika kumudu soka la Tanzania katika eneo la katikati. Hivyo Young Africans imeamua kumchukua kijana huyo kutoka katika klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo wa miezi 6 na kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wameamua kufanya hivyo kama akionyesha nidhamu au akionyesha ubora katika hiyo miezi 6, basi Young Africans itaamua kumwongezea mkataba au kumsajili rasmi kama mchezaji wao halali katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kevin Nashon ambaye anakuja kuungana na kikosi cha wananchi au amekuja kuungana na kikosi cha wananchi kuanzia hivi sasa katika kuipeperusha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans katika michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho, lakini I mean kombe la ligi ya mabingwa na michuano ya ndani yani NBC Premier League. Lakini moja ya taarifa nyingine ambayo kama nilivyokuwa nikiripoti, kama nilivyoripoti hapo jana na juzi juu ya Israel Patrick Mwenda juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni rasmi kwamba mambo huyu ametambulishwa leo rasmi. Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV taarifa hizo amezipata, na Israel Patrick Mwenda amesaini mkataba wa miezi 12, yani mkataba wa mwaka mmoja, ambaye amekuja akitoka katika kikosi cha Singida Black Stars kama nilivyokuwa nikiripoti hapo mwanzo hapo awali juu ya mambo huyo kutua katika kikosi cha wananchi. Na hapo jana kama nilivyokuambia kwamba alitua akitokea Singida na kuja aja Dar es Salaam kuongea na viongozi wa Young Africans kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo sawa, na hakuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kuchelewesha kweli kweli. Mwamba tayari huyu hapo, kama unavyomuona, kama unavyomtazama, ashaanza mazoezi na kikosi cha wananchi Young Africans, tayari kujiweka fiti na barabara kabisa katika kuipeperusha bendera ya wananchi, katika kuitangaza nembo ya wananchi, katika kuitetea nembo ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Israel Patrick Mwenda, kijana kabisa mdogo kabisa, kijana wa Tanzania, kijana raia wa Tanzania ambaye ana ubora mkubwa sana, skills kubwa sana, kucheza namba nyingi akiwa uwanjani. Yani yeye akiwa uwanjani anaweza akacheza kama namba 2, lakini pia akacheza kama beki tatu, akacheza kama beki wa katikati, lakini pia akacheza kama beki, I mean kama kiungo wa katikati ya dimba. Ndio ubora mkubwa sana ambaye Young Africans wameona kijana huyu anafaa katika kuja kuipeperusha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na ubora wake na uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani. Huyu ni mchezaji wa zamani kama nilivyokuambia kwamba ni mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club, lakini pia Singida Black Stars, akitokea Singida Black Stars na kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili, au sio bwana? Lakini pia moja ya usajili babu kubwa ambao pengine umebaki Young Africans kukamilisha na wananchi pengine of course wanaosubiria kwa hamu kweli kweli ni juu ya mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo ambaye ana umri wa miaka 22, kijana mchezaji ambaye anakitumikia kikosi cha SC Vita Club ya uko DRC ya Congo. Young Africans mpaka hivi sasa mazungumzo mpaka hivi sasa ni asilimia 88 mwamba huyo kusaini au kutia wino katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Ikangalombo Kutokana na mchezaji huyu kuwindwa na vilabu mbalimbali ikiwemo Young Africans, Simba nao wanahusishwa kumtaka, lakini Young Africans ndiye ambayo ina asilimia kubwa sana ya kunasa saini yake. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu yapi ambayo yanaenda kutokea kwa mwamba huyu. Mwamba huyu hapa, kama ngoja nikupe historia yake kwamba mwamba huyu hapa ndiye mchezaji tegemezi katika kikosi cha SC Vita Club, na SC Vita Club mpaka hivi sasa wapo tayari kumwachia mwamba huyo kama Young Africans ikiweka ofa ambayo wao wanaitaka. Jonathan Ikangalombo huyu ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, winga hatari kweli kweli Jonathan Ikangalombo. Young Africans wapo spidi kweli kweli kuhakikisha wanaongeza mashine kweli kweli ambazo zinakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huyo kwa picha hii unavyoitazama ni Jonathan Ikangalombo na Elie Mpanzu. Huyu ni mchezaji tayari ashasajiliwa katika kikosi cha mnyama Simba, lakini pia Jonathan Ikangalombo ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo tutegemee miamba hiyo kukutana tena katika ligi moja, lakini pia timu tofauti. Yani Young Africans atakuwa na Jonathan Ikangalombo, lakini kwa upande wa Simba kuna Elie Mpanzu. Ni jambo la kusubiri na kuona. Engineer Hersi Said ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa bora kutokana na kutokuanza vizuri katika msimu wa 2024-25. Hivyo kwa makosa ambayo ameweza kuyaona au mapungufu ambayo ameweza kuyaona katika kikosi cha wananchi, anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa bora, kinakuwa vizuri kabisa kama kilivyokuwa misimu iliyopita, au sio bwana? Wananchi wanataka furaha, wananchi wanataka kuona timu yao inafanya vizuri na inafanya bora, inafanya wonders kabisa kwenye michuano mbalimbali. Engineer Hersi anachokitaka ni wananchi kupata furaha na bendera ya wananchi Young Africans kuendelea kupata heshima kubwa kabisa na kuendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali licha ya kuanza vibaya katika msimu huu. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.